Jambo wapendwa, na karibu katika Ufunuo TV. Mimi nimekuwa nikifuatilia ujumbe za Mr. Patrick hapa katika Ufunuo, na nimekuwa na maswali mingi na nikitamani sana siku moja nikaweze kumhoji, ila leo nimepatiwa nafasi nikaweze kumhoji. Na kwanza kabisa before nianze, ningependa Mr. Patrick ajitambulishe, atuambie yeye ni nani. Huyu Mr. Patrick ni nani? Tafadhali Mr. Patrick, karibu sana na jihisi ukiwa nyumbani wakati ambapo tuko hapa, na Mungu atakubariki.
Asante sana Stano.
Yes.
Kwa labda yule ambaye ameniona mara ya kwanza, kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka na mpenda Mungu. Mimi ni mzee nina familia, nimeoa na nina watoto wakubwa kuliko yeye Stano. So ni mtu ambaye amebarikiwa na anayempenda Mungu. Yes.
Oh, aya, asante sana. Sasa Mr. Patrick, nimekuwa nikiona ujumbe wako katika pale YouTube, na ni ujumbe mbili sasa ambazo tumefanya kwa sababu pia hata mimi nafanya kazi hapa Ufunuo Television. Na sasa Mr. Patrick, kuna roho ambayo nimesikia unataka kuintroduce next, ambayo ni roho wa ignorance ama roho wa kupuuza. Kwanza kabisa ningependa utuelezee hii roho ya kupuuza ni ama ignorance ni roho gani hiyo?
Asante sana. Kama vile hapo awali nimekuwa nikiwaelezea kwamba mimi nilifunuliwa zile roho ambazo zinakatiza baraka za Wakristo ili wasiweze kubarikiwa, na nimekuwa nikiongelea kuhusu roho wa mazoea, na sasa nimeona ya kwamba nitakuwa nikienda nikichanganya, ndiposa nimeona nilete huyo roho wa ignorance baada, maana nimeona niweze kusaidia watu, nitakuwa nikichukua roho huyu naendesha hata ujumbe mbili tatu, alafu nachukua roho mwingine hivyo hivyo.
Ehe.
So roho huyu wa ignorance anafanya kazi namna hii.
Ehe.
Kwa mfano, kama sasa wewe ni kijana na kuna yale mafunzo unapewa, unaelekezwa kama kijana, lakini sasa unakuta kwa sababu wewe unaona ni kama umekuwa mtu mkubwa ama umefika kiwango kingine, unakuta yale maelekezo ambayo unapewa una ignore.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
So unapo ignore yale maelekezo unapopewa, labda kama ni mzazi ama ni mchungaji wako, ndiposa unapata mwisho unapo ignore uende ufanye kinyume, unakuta unapatana na madhara.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu sasa yule roho wa ignorance anafanya kazi namna hiyo. Maana wakati umeelekezwa, unaelekezwa kwa wema ili usiangamie.
Ehe. Ehe. Ndio.
Lakini sasa unapopuuza ama unapo ignore, ndipo sasa hiyo roho anakutendea madhara.
Ndio.
Maana unakuta sasa kama vile unavyoangalia ulimwengu unaenda katika Wakristo, hata pale kanisani tumekuwa ama tuwa tunaelekezwa, wachungaji wanatuelekeza, ama tunapewa taratibu za vile mambo tunafaa tukae kama Wakristo.
Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Lakini sasa unakuta yule roho wa ignorance anaingia katika Wakristo, tuna ignore, unakuta tunatenda mambo kwa njia isiyofaa, alafu sasa unakuta zile baraka tujeweza kupata kama tungetii zinakosekana.
Ndio.
So roho wa ignorance anafanya kazi ya kufanya yale mambo ungetenda kwa njia iliyo sahihi utende kinyume, kwa sababu uli ignore.
Ndio. Ehe. Ndio.
So roho huyu anafanya hivyo. Kwa mfano kama saa hizi watoto wanarudi shule, wale wa university wanaenda kujiunga na university, na unakuta katika wale watoto ambao wanaenda kujiunga na university, unakuta wale wengi wao wameelewa katika familia, zimewapea mwelekeo, wanawapea mawaida ya vile wataishi katika maisha.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa unakuta wanapopewa mwelekeo na wazazi, ya kwamba unakuta mzazi anamwambia, mwanangu, unapoenda pale university uchunge sana, usiweze kujikusanya na ama kujiunganisha na wale watu ambao wameharibika, hawana nidhamu.
Ndio.
Wanapewa mwelekeo ama mawaida vizuri ya vile watavyofanya ama watavyokaa pale shuleni.
Ndio.
Lakini unakuta watoto kama hao wanapofika pale university wana ignore yale maelekezo walipewa na wazazi.
Ndio.
Wanasema, hata unakuta wengine wanasema mama yangu ni analog ama baba yangu ni analog, hata hajaifika university, hajui vile mambo inaenda.
Ndio. Yes.
So unakuta wale watoto wameignore yule mwelekeo walipewa na wazazi, alafu sasa wakifika pale wanaanza sasa mambo mapya, wanajitengenezea mambo yao, wameignore.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hiyo ndio roho ya ignorance vile anafanya.
Ehe.
Sasa wakifika pale wakianza kufanya mambo mengine, unakuta hata kama ni kijana alikuwa ni mwaminifu, anaenda kanisani, anaenda kukutana na watoto wengine hata waendangi kanisani, na pale nyumbani alikuwa amelewa kama wamemulea wazazi wao kama Mkristo.
Yes. Ndio. Ndio.
Unakuta sasa aliignore ile mambo alikuwa ameelekezwa kama Mkristo, hawezi enda kanisani.
Ndio.
Ama unakuta yani wanaenda tu wanabadilika, wana ignore yale maelekezo walipewa na wazazi.
Ndio.
Sasa unakuta wanapo ignore yule roho sasa ndivyo amefanya kazi, maana wame ignore mwelekeo, alafu sasa wameenda wametenda dhambi, alafu wameangamia, na unakuta maisha imeharibika.
Naam. Ndio.
Kuna wengi hata wanaendanga kama sasa ni huko university, unakuta sasa hawajaweza kufaulu. Yani huyo roho anafanya kazi kwa njia nyingi, lakini sasa hiyo ni mfano kidogo tu naweza kupea ili labda kwa manufaa ya yule mtazamaji aweze kuelewa vile namaanisha.
Ndio. Ndio. Oh, asanti sana.
Yes.
Sasa Mr. Patrick, wakati tu ulipost video yako ya kwanza pale kwa Ufunuo TV, nilijiuliza maswali mengi ambayo nataka nikuulize kwa sasa hivi. Kitu cha kwanza, wakati ulifungua hiyo channel, kwa video yako ya kwanza ulisema kwamba Mungu amekufunulia ili ukaweze kuwaambia watu. Na kusema kweli, wakati Mungu hufunua ama hufunulia mchungaji ama hufunulia Mkristo mwingine kama wewe, unapata Wakristo wanasambaza ujumbe wa Mungu kwa njia tofauti. Tuseme kama wachungaji wanaifanya kwa njia ya kufungua kanisa, lakini kwako wewe haukufikiria mambo na pengine kwenda kwa centers kufanya kitu kama crusade. Nini ndio ilikuvutia kuweza kufungua YouTube channel ambayo uko ukipost video yako pale ili ikaweze kufikia Wakristo, na haukufanya jambo lingine kama kwenda kuambia watu kanisani ama kuambia watu katika crusade ama pengine kutengeneza missions na kwenda? Naomba ukaweze kuelezea.
Okay, asante. Kama vile unavyosema kwamba ati nilipopewa ujumbe nilichukua hatua gani ama kama nilivyosema pale kwa ile video nilielezea, kama umeiona, nimesema kwamba mimi ni Mkristo na mimi si mchungaji, na hakika ile ujumbe nimepewa, mimi nimepewa ujumbe wa kutangaza mbinu shetani anazotumia kuharibia baraka za Wakristo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Na jambo lililonifanya kufungua channel ama YouTube ni vile niliona ya kwamba hapo ndio naweza pata watu kwa urahisi, maana mimi ni Mkristo, mimi nashiriki chini ya mchungaji, na mimi sikutumwa ati nifungue kanisa, lakini katika ushuhuda ama katika wale tunaokutana nao kama Wakristo, lazima niwatolee ushuhuda na niwanenee na ninene kama vile, maana vile naongea kwa YouTube bado ndivyo nanena katika watu, si ati uko sineni.
Ndio. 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 Ndio.
Nanena na nasema kulingana na vile nimeelekezwa. Mimi nimeelekezwa kunena mbinu za adui, zile mbinu anatumia kuharibu Wakristo na kufanya ili sisi tusiweze kupata baraka. So kwa barabara bado nikikutana na mtu naweza mjulisha, maana mimi ni kunena tu.
Ndio, ndio.
Na kwanza naomba labda kwa wale maybe wanaposikia nikiongea Kiswahili changu labda kinakuwa kombo, na hilo ni ombi niliomba kwa Mungu, nikamwambia Mungu, kama vile ulivyonifunulia ukanipa uwezo wa kuweza kuzungumzia watu, ndivyo hivyo utaweza kurekebisha ulimi wangu ili ninapoongea Kiswahili nikaongea Kiswahili kilicho sahihi na ambacho kitaweza kuleta utukufu kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mimi bado naendelea kunena bado, kwa sababu
Ndio. Ndio. Ndio.
hasa ni nene tu, kinywa changu kinene zile mbinu shetani anazotumia kuharibia wokovu wa Kristo.
Ndio. Kabla ya tuendelee, ningependa tu niongeze kitu hapo kwamba ni vyema kwamba Mungu ameweza kukufunulia, na ambacho nitakwambia hata pale ambapo Mungu aliishi kutuma watu wakapeleke neno lake, watu kama akina Jeremia, akina Nehemia, na wakati ambapo alikuwa na watuma, wachache sana ndio waliweza kukubali kwa urahisi, kama vile Abrahamu alikubali tu, alitumwa na Mungu akasema, hey, kama Mungu, kama ni mapenzi yako mimi nitaenda. Lakini ukiangalia kwa watu wengi walikuwa, tunasema kwa kimombo, walikuwa reluctant, walikuwa wanaogopa, wengine walikuwa stammerers, wengine hawakuwa na lugha nzuri ya kutolea watu, lakini Mungu bado aliwatumia. Kwa hivyo swali lingine ningependa niulize, wakati ambapo ulianza kutengeneza video hizi, ni challenges gani ambazo umekuwa ukipitia ama changamoto ambazo umekuwa ukipitia hadi kufikia sasa hivi?
Challenge ni nyingi kama vile umeongea.
Ndio.
Challenge ya kwanza ni matamshi ya lugha.
Ndio.
Maana mimi ni mtu nimekombolewa katika ulevi, nikakombolewa katika hali ambayo ni ya watu waliyekufa nikafufuliwa.
Ndio.
Maana maisha, kuna ile maisha unaweza jikuta unaona kweli hapa ni Mungu amenitendea.
Ndio.
So unaposema kwamba ni challenge nyingi sana. Maana hata saizi tunapoongea hata vyombo za kutumia ni challenge, lakini mimi niliambia Mungu ya kwamba mimi nitanena.
Ndio.
Hata kama nitanena tu nitapiga kelele, bora tu mimi tu nitanena tu vile nilielezewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unayenisikiliza, mimi tu haja ni kunena tu, nikuelezee mbinu zile shetani anazotumia kuharibu wokovu wa Wakristo.
Ndio. Ndio.
Maana kulingana na vile ni mimi nimeokolewa ama historia yangu, hakika mimi siishi kwa sababu yangu, naishi kwa sababu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana mimi kwenye Mungu amenitoa ni mbali, na ninapoanza kutafakari ambapo matendo Mungu amenitendea hakika ni makuu.
Ndio.
So mimi maana nimemjua Mungu na yale mambo mengi amenitendea, sikuweza kusintasinta.
Ndio. Ndio.
Maana challenge ya kwanza nilikuwa nayo ilikuwa ni nitanena namna gani.
Ndio.
Na ni hapo sio pale kwa ujumbe wa kwanza nipo nilielezea kwamba nilienda kuomba ushauri kwa mchungaji.
Ndio.
Ninapo mchungaji akanikubalia niweze kunena, kwa sababu hakika ilikuwa vigumu.
Ndio.
Maana mimi hata pale kanisani mimi sio mhubiri, mimi ni mtu, ni Mkristo wa kawaida.
Ndio.
So ilikuwa vigumu, lakini nikaamini. Maana mimi naamini Mungu na naamini Mungu anafanya mambo makubwa, anawezesha mambo mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na bado nimepata na challenge mingi mingi sana za watu wanapokuja na maswali tofauti, lakini mimi jibu langu ni nene, msikie vile Mungu ananena.
Ndio. Ndio.
Maana mambo ambayo unanena hakika mumefundishwa.
Ndio.
Mumefundishwa, wengine tumefundishwa tukiwa nursery, Sunday school, tumefundishwa, lakini sasa watu tu wamechukulia mambo ni kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Lakini hakika mimi niliambiwa tu ni nene, na hivyo ndivyo nitakuwa nikifanya, na ndivyo ndiposa unapoona mimi natengeneza ujumbe naweka kwa YouTube, kwa sababu hata mimi ni mwanadamu, niko na majukumu, niko na familia, niko na kazi zangu nafanya.
Ndio. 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 Ndio.
So niliona tu kwa YouTube hapo ndio itakuwa rahisi, na ili niweze kucommunicate kulingana na vile Mungu alinituma.
Ndio. Oh, shukran sana. Pengine Mr. Patrick, kwa sababu ya muda nimalizie tu na swali moja kwamba umuhimu wa hizi video ambazo unatengeneza, yani umuhimu wake, mahali ambapo unalenga ni wapi, umuhimu wa video hizi ambazo unatengeneza?
Umuhimu wa video hizi natengeneza ni kwamba mimi nifikishe ujumbe.
Ndio.
Maana mimi nimetumwa ninene.
Ndio.
Mimi sina pahali nitaenda nipate watu, ama hata kama niko na pahali labda nitapata watu, lakini sio wengi kulingana na vile huu ujumbe unatakikana usambae. So ndiposa niliona nitumie YouTube kama sasa inaweza kufanya watu waweze kufikiwa wengi, ili yule ujumbe ambaye ama zile mbinu shetani anatumia kuharibu uokovu wa Wakristo waweze kufikiwa, waweze kurekebisha.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu Unaposikia hii video inapofikia Mkristo, itamsaidia, atabadilika, atasikia pahala alikuwa anakosea, arekebishe.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
So huo ndio umuhimu wa hizo video. Wanaposikiliza video hizo wataweza kusikiliza ujumbe wa Mungu, alafu warekebishe na waweze kukaa katika amani bila usumbufu na huyo adui.
Ndio. Asante sana Mr. Patrick, na tunashukuru Mungu kwa sababu yake yeye, kwa sababu aliweza kufunuliwa na Mungu kwa kweli ameweza kumtumia hata kufika hapa. Si jambo rahisi kwa sababu tunajua kwamba iko na challenge nyingi sana. Mimi langu ni kuwashukuru nyinyi ambao mmekuwa mkiview na pia kutusupport kwa njia yote ile, na nikaweze kuwahimiza tuendelee ku like, subscribe na pia tukaweze kuwatumia watu wengine ili sote tukaweze kuendelea kwa pamoja na pia tusikie ujumbe wa Mungu. Labda Father Mr. Patrick utumalizie tu, alafu Mungu akubariki sana.
Asanti. Kwa kumaliza ya yule anaye nitazama, ningeweza kumwambia kwamba ujitayarishe kwa video ijao. Nitaongelea kuhusu roho wa mazoea, alafu kutoka kwa roho wa mazoea nitaenda kwa roho wa ignorance. So hizo ni video mbili ziko kwa njia zinakuja already, ziko tayari. Uendelee kutegea, anytime utaziona na utaweza kubarikiwa na muendelee kunivumilia kwa sababu ya matamshi. Mungu ataendelea kunitendea, na akinitendea hata nyinyi mtaona kwamba mtakuwa washuhuda kwamba Mungu amenitendea, maana mimi namtegemea.
Amina. Ndio.
Yes.
Haya basi, mtazamaji wetu, asante sana kwa sababu ya kuchukua muda wako ili kuweza kutusikiliza. Mungu akubariki na akutende mema. Kwaheri.